Mzigo unaitwa Loyal bila shaka. Diamond anakuambia kwamba I promise to be loyal. Kwa wale watu ambao hawafahamu vizuri maana ili neno loyal, ni kama mwaminifu. So anamwahidi mpenzi wake kwamba ninakupromise nitakuwa mwaminifu kwako wewe, sitakusaliti, na vitu vingine kama hivyo. Mzigo unaitwa Loyal bila shaka. Diamond Platnumz siku ya jana ni kama kasimamisha mitandao hivi ya kijamii baada ya kutoa kionjo cha ngoma yake hiyo ambayo inategemewa kutoka siku za hivi karibuni, na huenda ni moja kati ya ngoma inayopatikana kwenye albamu yake inayotegemewa kutoka pia siku za hivi karibuni, kama alivyotujuza hapo awali. Sasa kumekuwa na maswali mengi sana na sintofahamu ya hapa na pale, watu wengi wakifananisha biti ya ngoma hiyo mara tu baada ya kuisikia na biti ya ngoma moja ya WIZKID akiwa na Tems. Mzigo unaitwa Essence, ni track nambari 11 kwenye album ya WIZKID inayoitwa Made in Lagos. So baada ya watu kusikiliza biti la ngoma hii inayohisiwa kuitwa Loyal, unajua bado watu tunahisi kwamba jina la ngoma hiyo itaitwa Loyal, lakini Diamond mwenyewe ambaye ndio mhusika bado hajatujuza kwamba ngoma hiyo itaitwa nini. Tunaweza kusema inaitwa Loyal, kumbe inaitwa jina lingine kabisa. Tusubirie mzigo uweze kuachiwa alafu tuone mambo yatakuwaje kuwaje. Ni ngoma fulani hivi ukijaribu kuisikiliza kwa haraka haraka utagundua kabisa ni ngoma ya kimataifa. Yaani ni ngoma ambazo zinafanya vizuri sana kimataifa na watu wengi wanaifananisha kama Essence ya kwake WIZKID. Jaribu kusikiliza biti kama kuna ufanano fulani kweli, lakini tutajaribu kumtafuta producer ambaye anahusika au anajua vizuri masuala ya kimuziki atueleze kwa kina, na nadhani producer ngoma hii ni Estukizi. So tutafanya jitihada za kumtafuta alafu atuambie, je, ni kweli kuna ufanano wa biti hili la ngoma hii inayohisiwa kuitwa Loyal pamoja na ile Essence ya kwake WIZKID au la. Lakini kuna comment moja ya WIZKID. WIZKID jamani, anafahamika pia kwa majina mengine mengi sana huko nchini Nigeria kama Starboy, Machala, Dadio na mengine mengi ambayo wa Nigeria wao wanayajua. Lakini jina lake halisi alilopewa na wazazi wake ni Ayodeji Ibrahim Balogun. Hilo ndo jina alilopewa bila ushirikiano wake. Baada ya kuwa msanii akajiita WIZKID aka Starboy, Machala, Dadio na mengine mengi ambayo wa Nigeria wanamuita huko kutokea huko nchini Nigeria. Kuna comment moja WIZKID ameiacha kwenye hii video ambayo Diamond Platnumz ameiposti siku ya jana. Nimekuambia kwamba ni kama ime break the internet hivi, alafu huwezi amini mpaka muda huu inakimbilia views pamoja na likes milioni 1. Can you imagine? So watu wengi sana huenda wamevutiwa na video hiyo, sio tu kutoka hapa East Africa bali Afrika nzima kwa ujumla na duniani kote. Unajua right now kama ulikuwa ufahamu, inabidi ujue kwamba Diamond anaangaliwa kwa jicho la tatu na watu wengi sana kutokea hata nje ya hapa Afrika, kwa sababu aziona wamechaguliwa kwenye tuzo kubwa kabisa za BET na wapo wasanii watatu tu, yeye WIZKID pamoja na Burna Boy kutokea hapa barani Afrika. So wanamwangalia sana pia naye. Baada ya kudrop hicho kionjo, watu wengi wamevutiwa nacho, na ukijaribu kuangalia comments utaona comments za mastaa wengi sana, wengine kutokea huko nchini Nigeria, Ghana na nchi nyinginezo ambazo wanazifahamu. Ona pia comment ya Maluma, mmoja kati ya wasanii wanaofanya vizuri sana, na tulijuzwa kwamba ana collab na Vanny Boy Rayvanny. Pia naye alinyoosha mikono baada ya kuona kionjo cha ngoma hiyo mpya ya Diamond Platnumz. Sasa comment ya WIZKID ni kama ina utata hivi, baada ya watu kuona ameweka emoji ya kicheko, ni emoji ya kicheko alafu hakucomment kitu chochote. Watu wakaanza kujiuliza anamaanisha kitu gani, kwamba amefurahishwa na hicho kitu ambacho Diamond Platnumz anataka kukiachia, au anamaanisha kwamba baada ya kusikia anamaanisha kwamba Diamond ameiga kweli ngoma yake ile ya Essence au namna gani vipi? Lakini baada ya kuona reply ya Diamond pale akamtag kabisa WIZKID. Baada ya WIZKID kuja kucomment pale, Diamond akamtag WIZKID akaandika Machala Way, alafu akaweka emoji ya fire pamoja na emoji nyingine nyingine hizo ambazo wewe unaziona hapo. So baada ya kuona hivyo nikahisi kabisa hapa pengine kuna makubaliano kati ya WIZKID pamoja na Diamond Platnumz. So kuna makubaliano.
Huenda kuna baadhi ya watu wanabwabwaja, lakini kuna makubaliano ambayo yapo hapa kati ya Diamond pamoja na WIZKID. Huenda kweli walikuwa inspired na ngoma ile ya Essence na wakafanya ngoma hii ya Loyal inayohisiwa kwa Loyal, kumradhi, kwa sija confirm kwamba inaitwa Loyal. So huenda Diamond alikuwa inspired kweli na ile ngoma, sio akakopi, huenda naye pia akaamua kuchukua ile sound, lakini sio kukopi. Unajua kuna kuchukua sound ya nchi fulani lakini wewe unaifanya kivingine, alafu kuna kukopi kila kitu, ile kukopi pamoja na kupaste. So we don't know, huenda kuna makubaliano au namna gani vipi. So watu wengi baada ya kuona comment ya WIZKID ya kicheko wakaanza kushtushwa kidogo, kitu gani hasa hapa kinaendelea jamani? Au WIZKID anacheka kwamba jamaa kamkopi kutoka kwenye ngoma yake ya Essence ambayo amemshirikisha Tems, mwanadada anayefanya vizuri sana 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 tena sana. Anaweza kusema ameitendea haki ngoma hiyo ya Essence. Ni track nambari 11 kutoka kwenye album ya Made in Lagos ya kwake WIZKID. Naomba nisome maoni ya watu wawili watatu kwenye hiyo comment ya WIZKID. Narudia tena, sio kwenye comment nyingine jamani, ni kwenye ile comment ya WIZKID. Watu baada ya kuona WIZKID kaacha hiyo comment, wao walikuwa na maoni gani? Hebu sikiliza hapa maoni ya watu. Naomba nianze na huyu anaitwa Bizingas, anasema kwamba WIZKID, ayo why they laugh? Nahisi anamaanisha kwamba kwa nini unacheka. Nahisi ni Nigeria. Anaitwa AC8 anasema kwamba I swear obvious Machala safe laugh. Nahisi pia naye anatokea nchini Nigeria huko. Jamani, Machala ni moja kati ya majina ambayo WIZKID amekuwa akiitwa huko nchini Nigeria. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba he one milk you finish all, akiweka emoji ya kucheka. Huyu ni Tizo Soft, nahisi anatokea pia nchini Nigeria. Anaitwa Bel Gaddafi anasema kwamba Diamond I got you. Anaitwa Snob D, anaitwa Snob 9 anasema kwamba but we don't know it's either collaborate with him. Alikuwa anamjibu jamaa mmoja anaitwa The Frog Killer. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba I think so this song must be a collaboration. Anaitwa Fine Nana anasema kwamba this guy like to deal steal your sound. Akamtag WIZKID kwamba huyu jamani kama kaiba ngoma yako hivi. Jamani, mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa upande wako unaonaje? Biti ya ngoma hii inayohisiwa kuitwa Loyal ya kwake Diamond Platnumz na biti ya ile Essence ya kwake WIZKID, unaonaje, zinafanana kweli au la? Hebu drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.